Pamoja na madhehebu mengine, kanisa la True Cooperation Church of Tanzania TCCT la mtaa wa Kibena mjini Njombe limetangaza waraka huo kwa waumini, ambapo askofu wa kanisa hilo Victorino Mhapa amewataka waumini kuhakikisha wanaweka nguvu kubwa kwenye malezi ya watoto ili kupata taifa la watu wasiofanya vitendo vya ukatili.
Maanake matukio mengi mabaya lazima yajitokeze. Na ndio maana hata mambo ya ndoa za jinsia moja, ushoga, usagaji, nini, sio kwamba Njombe tulipona. Hali hii ilikuwepo na Njombe pia. Lakini sisi tunatakiwa kumwomba Mungu ili kuhakikisha vitendo hivi vinatokomea, visiwepo tena kwa mkoa wa Njombe. Si kwa wito tu wa mkuu wa mkoa anatukumbusha, lakini inatupasa sisi kama watumishi wa Mungu, kila mmoja kwa nafasi yake awe ni wakili wa mwenzake.
Baadhi ya wachungaji wa kanisa hilo wakiwemo Besta Sigala na Constantino Kivi, ambao baadhi yao wamesimikwa rasmi kuanza kazi, wameeleza hali ya ukatili ilivyo katika jamii hususan mkoani Njombe, pamoja na namna watakavyokwenda kuelimisha jamii katika vituo vyao vipya vya kazi.
Uongozi wa makanisa na wachungaji ili kuliombea jambo hili, maana limekuwa sasa ni gumzo, limekuwa ni changamoto kwa Tanzania. Tanzania tukuzoea mauaji, Tanzania tukuzoea kukosa amani, lakini mpaka uone ngazi za juu zinakuja kutushirikisha sisi, ina maana tayari huko kuna shida. Tunahitaji kusimama kama watumishi na viongozi wote wa makanisa mbalimbali ili kuombea amani ya Tanzania na nguvu ya mauaji iweze kushuka na kuondoka kabisa.
Kuja kwetu kama nyumba za ibada ili tuweze kuliombea. Lengo kuu ambalo mkuu wa mkoa analitaka ni tuweze kuliombea ili pia ili liweze ukatili wa kijinsia, ukatili mbalimbali uweze kutoka kabisa, upotee kabisa mkoa wa Njombe, pia pamoja na udumavu usiwepo kabisa. Lakini kwenye media mbalimbali zasema kwenye udumavu mkoa wa Njombe inaongoza, ukatili inaongoza mkoa wa Njombe. Kwa tulivyo pia tulichukua jukumu la kuendelea kuliombea. Tunashukuru na mkuu wa mkoa tena kutupa kibali cha kuendelea kuombea.
Nao baadhi ya waumini wa kanisa hilo, pamoja na kupongeza serikali kwa jitihada zinazofanya ili kukabiliana na ukatili, wameshauri elimu kuendelea kutolewa kwa jamii.
Zaidi ya yote ni kuliombea tu, kuliombea taifa, kumwombea mtu mmoja mmoja ili aweze kugeuka na kurudi katika njia ipasayo kwenda. Kwa mkoa wetu wa Njombe kuna zoezi, kuna shida hii ya udumavu kwa watoto wadogo, lakini tunashukuru serikali imeendelea nayo kugusia kwa namna moja au nyingine, kufanya mfumo wa shirikishi kati ya jamii na serikali, na pia kama si taasisi ya kidini tumeendelea kulizungumzia kwa nguvu zote kwamba ifike mahali wazazi wasijisahau kwenye majukumu mengine wakaacha familia zao ziende kupata udumavu.
Pamoja na waraka huo, viongozi mbalimbali wa serikali wakiongozwa na mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka wamekuwa wakishiriki kwenye ibada hususan kipindi hiki cha sikukuu kwenye madhehebu mbalimbali ya dini kutoa elimu ili kukabiliana na changamoto hizo.
Kama wana Njombe tuzaliwe upya kuutoa mkoa kwenye matukio haya ya fedheha na aibu ya ukatili wa kijinsia, mauaji na swala la udumavu kwenye familia zetu.
Mkoa wa Njombe unakabiliwa na changamoto za ukatili katika maeneo mbalimbali, yakiwemo matukio ya watu kuuana, kujinyonga, ubakaji hasa kwa watoto na changamoto ya kuwa na asilimia kubwa za watoto wenye umri wa chini ya miaka 5 wenye udumavu. Kutoka mkoani Njombe, mimi ni Prosper Mfugale na hii ni Tumaini Habari.